Should you watch Morning Express? We take care of your political interests and make sure that we have information that is true, that is factual, and that is on time. Secondly, we take a look at your health. Who doesn't want to be healthy in this day and age? Thirdly, we also look at things like Tech Central. And hey, entertainment has got to come in. Morning Express is where you want to be. Why don't you join us one of these mornings, 6 to 9 a.m. All right, traffic is open. Gotta go before I get caught. Bye.
This is KTN News.
Na barabara kabisa, ni Jumamosi nyingine, jioni njema na kukaribisha katika kipindi Kimasomaso. Kama nilivyokufahamisha katika vipindi vyetu vilivyopita, siku hizi Kimasomaso kipo mtaani. Tunakuja hapo ulipo, tunajadili masuala ambayo yanakukumba, yanakuathiri kwa njia moja au nyingine. Na kama unavyoona nyuma yangu ni vijana ambao wamejimwaya mwaya, wamejaajaa kama pishi la ubwabwa, pamoja na viongozi wao tayari kuweza kuchanganua, kubabadua na kuweza kuangalia haya masuala ambayo kwa kweli yanawaathiri. Hii leo tukiwa tunajadili vijana na uongozi, ndio mambo ambayo tunajadili katika siku ya leo, vijana, uongozi na uhalifu. Mtazamaji, hapa nchini Kenya, kulingana na utafiti wa Ipsos wa mwaka 2016 ulionyesha kwamba asilimia 17 ya wakazi wa Nairobi katika njia moja au nyingine wamekumbana na uhalifu, ambayo ni mojawapo ya uhalifu huo ni mauaji ya kiholela. Hii ikiwa ni idadi ambayo iko juu zaidi ikilinganishwa na taifa zima ambayo ni asilimia 9. Haya yanawauma watu na kuwakata maini vikali sana, haswa wakereketwa na vile vile watetezi wa haki za kibinadamu. Juma moja tulilopita tumeshuhudia katika mitandao video zikisambaa za jinsi vijana walivyopigwa risasi na maafisa wa polisi almaarufu Flying Squad katika mtaa wa Eastleigh. Hiki si kisa cha kwanza, cha pili wala cha tatu, ni matukio ambayo yameshuhudiwa kwingi hapa nchini Kenya. Je, ni nani wa kulaumiwa? Je, hatua mwafaka huchukuliwa iwapo vijana hapa Kenya ni wahalifu? Ni kwa nini wakachagua kuwa wahalifu? Na iwapo ni wahalifu, mbinu mwafaka ya kukabiliana na vijana hao na uhalifu ni ipi? Ndio maana tuko katika Kimasomaso, utayapata mengi, lakini kwanza hebu pata vidokezo, alafu nitarudi kukufahamisha wageni wetu.
Hatutamkashifu askari polisi huyo, lakini kitendo chake hakina nafasi katika karne hii.
Katika mada kuu leo twajadili mauaji ya kiholela, haki na sheria. Na hatimaye tutakuvunja mbavu kwa kimbwanga hiki.
Naam, asante sana mtazamaji, hayo ndo mambo ambayo yatakuwa moto kabisa kutoka sasa hadi wakati wa saa 1 usiku. Mgeni wetu ambaye atakuwa nasi wa kwanza kama unavyomuona pale ni Abdullahi Boru ambaye ni mtafiti katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutoka shirika la Amnesty International. Yuko hapa kwa kinywa kipana kabisa, anasema anapinga mauaji ya kiholela. Alafu mgeni wetu mwingine ni Anthony Ngugi Kinyanjui, huyo anataka kuwa mwakilishi wa wadi ya Pipeline, ni mwaniaji yuko hapa. Anawania kiti hiki kwa chama cha Jubilee, ana umri wa miaka 40. Mwaka 2013 alijaribu lakini akapigwa teke na viongozi wengine, hakuweza kupata kiti kile. Tuone kama ataweza, manifesto yake ni ipi katika kuangalia masuala ya vijana. Kuna Festus Amunga Indimuli ambaye ni wa kutoka vuguvugu ama shirika la Reformist Crime Sipoa kutoka mwaka 2013 lilibuniwa shirika hili ama vuguvugu hili katika eneo lile la Mathare, na wanashughulika haswa kuangalia vijana ambao wamejiingiza katika uhalifu, wanawabadilisha vipi, wanatembea magerezani na kuweza kubadilisha maisha ya vijana wasiweze kujipata kama yule kijana alivyojipata hali pale katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi. Mgeni wetu wa nne ni Patrick Musanga. Patrick Musango kunradhi, ambaye huyo pia anataka kuwa MCA ama mwakilishi wa wadi hii ya Pipeline, kinyang'anyiro hichi katika tikiti ya Wiper. Vile vile huyu alijaribu mwaka 2013 Lakini jamaa mmoja ambaye anaitwa Kagiri Samuel ndiye aliyewapiku na kushikilia. Sijui kama ameweza kukabiliana na swala hili la mauaji ya kiholela na uhalifu, tutajua kutoka kwao. Huyu bwana ana umri wa miaka 34, kwa hivyo kijana tu kama wengine. Hao ndo wageni wetu. Hawa jamaa wote sijui watachukua hatua gani ama wana mbinu gani za kuweza kukabiliana na uhalifu. Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa mtarajiwa, sije nikawa nakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa alafu ukose kura. Wewe ulishuhudia kile kisa cha pale Eastleigh. Maoni yako ni yapi? Wakenya wengine wameunga mkono yule askari ambaye kwa jina moja alitambuliwa kama Abdi, wengine wanasema alifanya vizuri, wengine wanamkashifu. Wewe wasemaje?
Asanteni sana. Karibuni katika Embakasi Kusini, na niseme ya kwamba kwa maoni yangu mimi nachukua mwelekeo wa katikati kwa ajili kitu ya kwanza ni ya kwamba askari ama watu wale wamepatiwa jukumu la kulinda usalama lazima wachukue hiyo jukumu, lakini kabla ifikie hapo, pia kuna jukumu la jamii kabla mtu atekeleze maovu ama awe mshukiwa. Kwa hivyo ningesema ya kwamba tukilaumu polisi haitakuwa ni kitu ya usawa kwa ajili wako na hiyo jukumu. Lakini ile tu ningetaka kusema ni ya kwamba pia polisi ama watu wale wamepatiwa kazi ya usalama yafaa wachunguze kama huyu ni mhalifu na ama ya kwamba alikuwa amehatarisha maisha ya polisi ama watu wale wanataka kulinda usalama. Sasa
Mheshimiwa mtarajiwa Anthony, umesema uko katikati, hujui uko pale ama uko huku. Sijui huyu MCA wetu kama atakuwa kweli anatufaa katika misingi hiyo ya kwamba hana msimamo. Twende kwa mwingine alafu tutakuja kwako ujieleze vizuri. Naam, crime si poa.
Ya, mi kwa majina naitwa Festus Indimuli na mimi napinga yale huyo askari alifanya kwa maana ya.
Unapinga. Shikilia hapo hapo, utatupa sababu. Boru, msema kweli, Amnesty International, watetezi wa haki, wamuunga mkono, waunga mkono kitendo ama wampinga, wamkashifu yule askari?
Simkashifu bali na kashifu kitendo chake. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba hapa ni taifa ambalo linaongozwa na mfumo wa kisheria. Hatutataka kufanya kwamba mwenye nguvu nipishe. Kwa hiyo hatutamkashifu askari polisi huyo, lakini kitendo chake hakina nafasi katika karne hii na katika nchi ambayo inatawaliwa na mfumo wa kisiasa, mfumo wa kisheria, kunradhi.
Naam. Crime si poa, Festus.
Ya.
Haya masuala yote yanatokezea ikisemekana kwamba vijana eti hawana kazi. Ni yapi ambayo unakumbana nayo pale yaweze kupelekea kisa kama hichi kushuhudiwa cha Eastleigh?
Ni kweli vijana hawana kazi na kile kitu ile jambo ambapo inafanya vijana kujiingiza katika mambo kama haya ni mimi huwa sana sana na walaumu wale viongozi ambao tunaita politician. Kwa maana ukiangalia mashinani sana sana utapata kuna vijana hawana kazi ndio, bado wako tu pale wanangojea tu yule mtu ambaye wasimama ama mheshimiwa akuje awapatie shilingi 200. Sisi ambapo kile ambapo tunataka vijana kama pale wafunguliwe mamiradi ambapo hiyo miradi inajaribu kuwaweka kuwakibidhi kila wakati. Sisi tunasema kusukuma mkokoteni ni kazi, garbage collection ni kazi, ambapo mheshimiwa ambapo hata kama ataleta mikokoteni 10 kwa vijana kama 20, wawili wawili watafanya kazi, watajipatia shughuli ya kwenda hata kama ni kwa stage ama wapi. Kwa hivyo hiyo ndio itafanya hao vijana wasijiingize kwa mambo ya wizi.
Lakini tatizo kuu kabisa wewe umeona sababu kuu ni nini? Maanake uko Mathare pale Mathare, hapa tulipo ni eneo la mashariki vile vile mwa Nairobi, ni maeneo ambayo yameogopwa sana, pipeline kote pako huko Mathare, kwamba mambo si mazuri. Sababu kuu ni nini na kwa nini yawe haya maeneo, mbona si Runda kule ambako kuna vitu kama hivi vinatokea?
Okay, unajua Mathare Kibera inajulikana kama vitongoji duni ambapo pale sisi wenyewe sisi tunakaa pale, mimi ndo najua huyu kijana wafanya nini, huyu afanya nini. Polisi yeye akai na sisi, ambapo sisi tuko pale kuonyesha kwamba hao vijana tukikaa nao ndio tunajua yale ambayo wanafanya pale, ndio tujaribu kuwafundisha kuja kwa njia laini. Lakini askari wako police station, Yeye akikuja akiona kijana amepita hivi mbio atamfuata, ambapo hajui ameiba ama hajaiba. Hii ndio sababu tuko na koti na tuko na gereza. Gereza ni za nini?
Tutakuja katika hivyo vitengo vyote katika hizo taasisi, koti na gereza na vile vile polisi.
Yeah.
Nani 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 yuko wapi na kwa nini? Mheshimiwa mtarajiwa, ni wangapi mwanzo wanamuunga mkono hawa? Manake najua hapa lazima kuna kundi lako liko hapa. Hebu nione kwa ishara za mikono. Nyinyi ndo wa Anthony, eh? Kuna waheshimiwa wengine pale vile vile tutaona kama wako na watu wao. Umepiga darubini ukaweza kufanya utafiti wako mpaka ukasimama. Vijana wana matatizo makubwa sana. Tatizo moja ni hili la uhalifu na mauaji ya kiholela. Hebu tupatie hali iko namna gani hapa Pipeline?
Ni kitu ya kuhuzunisha sana kama binadamu yeyote anaweza poteza maisha na ule kijana, lakini tuangalie ni nini inachangia mauaji ama hiyo unaita crime. Naweza sema hivi, 75% ya Kenya population iko below 30 years.
Vijana.
Vijana. 36%, 56% sorry, hawana ajira. Sasa unajua kwamba especially kwa miji lazima ujikimu maisha na huna ajira. Sasa lazima utafute mbinu ile tunaweza sema ya kusurvive. Hiyo ndio inachangia watu waende kwa crime. Hakuna binadamu yeyote anaweza taka kujihusisha na mambo ya crime because ni chungu mzima, ya kwamba ujue ya kwamba ni mambo ni mawili, utasucceed ama utapata risasi. Na hiyo si kitu kwa binadamu yoyote anafurahia.
Kwani hawa wanaojiingiza katika wizi hawajui kwamba kuna sheria watashikwa? Si lazima risasi, labda nitashikwa nipelekwe kotini nijitetee.
No, lakini nasema hivi ya kwamba nimesema ajira. Statistics nimepatiana, vijana hawana ajira, na hiyo ni kitu inajulikana. Mtu pengine amejaribu mbinu ile, ameenda skuli, amesoma. Because hata ukiangalia watu wale wanafanya crime ni watu wamesoma, wako na vyeti, lakini hakuna makazi na lazima uishi. Sasa unaona lazima ajitetee maisha yake na atajiingiza either kwa crime ama kwa kitu kama prostitution na mambo ya drugs. Lakini niseme hivi, hiyo haistahili kamwe kwa society ambayo iko modern. Mi nasema hivi, kuko na resources zinatosha kwa kila binadamu apate ile basic na hawezi jiinvolve na crime. Kwa hivyo mimi nikisimama kama kiongozi, nimeangalia kuna hizo gaps kwa vijana. Naona hivi, vijana hawana training ama skills zile zinaweza wafanya wapate ajira. Na wale wako na hizo bado kuna changamoto ya kupata kama ni finances, credit ya kusupport their small business. Mimi naishi Pipeline, na ukiangalia Pipeline ni mtaa mmoja ya biashara kubwa sana. Ukijua ile pesa usecurity Pipeline ni mingi sana, na ni vijana sana wanafanya hizo biashara. Lakini saa zile na interact na wao, najua kuna shida, na gaps mbili nimeona ni skills na finances. Na hapo ndipo nakujia.
Shikilia hapo hapo, skills na finances. Boru, kwa nini matamshi kinzani, matamshi tofauti tofauti katika mitandao haswa wa Kenya? Ni Wakenya hawaelewi sheria kuhusiana haswa kitendo cha Eastleigh, ama ni kwa nini wengine wakaunga mkono, wengine wakakashifu, wengine wakasema huyo afisa wa polisi hata anafaa kupandishwa cheo?
Watu wamekereka sana, wamekereka kiasi kwamba hali yao ya usalama imeshuka sana. Kwa hiyo kwa upande mmoja, japo sikubaliana nao na waelewa kifikra kwamba mahali ambapo wamefika ni kwamba sisi kila uchao tunahangaishwa na hawa vijana, uhalifu umekithiri mpaka. Wao wanataka kuona kutendeke kitendo cha hapa kwa hapa. Lakini kwa tukitazama tukipiga darubini, hiyo haiwezi kutatua chanzo cha hali tulivyo sasa. Na kwa wale ambao wanaounga mkono askari polisi, sisi tunasema sisi kama shirika hatumpingi askari. Tunachopinga ni kitendo chake. Kwa mfano tu, nikitolea mfano, hali halisi ni kwamba afisa askari polisi ana haki ya kutumia risasi iwapo maisha yake iko hatarini na maisha ya mtu mwingine yuko hatarini. Kingine ni kwamba sababu ambayo imetufanya sisi tuwe hapa Tuzungumzie na tujadili kitendo hicho, ni kwa maana mtu mmoja alinasa kitendo hicho kwa video. Hali hii hutokea kila siku, kila uchao katika mitaa ya mabanda, watu vijana huuawa kila uchao. Sisi kama taifa tumekubali tu ni wale vijana, na ningependa kuonya kwamba tusikuwe wepesi wa kukumbatia kuuawa kwa mwanadamu, manake nafsi hiyo imetengenezwa na Mwenyezi Mungu, na tusikuwe wa haraka kutoa nafsi hiyo. Kingine ni kwamba wale ambao wanasema kwa nini mashirika ya kutetea haki za kibinadamu hawazungumzi wakati maafisa wa askari polisi wanauawa. Je, nani ndio anawaua?
Ndo swali yote tujibu.
Wanaowaua ni wahalifu. Je, sisi hatuna sheria ya kupambana na uhalifu? Kwa mfano tu, yule kijana mali alipo, kwa mujibu wa kanda hiyo ya video, huyo askari polisi ashamshika. Kama kweli anaamini ni yeye ndio alitenda kitendo hicho, mbona asimpeleke kotini? Kingine watasema ni kwamba la, atapelekwa kotini, ataachiliwa. Jamani, askari, mahakama haitafanya kazi yenu. Kazi ya uchunguzi ni kazi ya askari polisi, kazi ya kuamua kama mimi ni mhalifu ambaye nina makosa ama sina makosa ni kazi ya mahakama. Wasifanye kazi ya mahakama, wafanye kazi yao.
Festus, je, unaona kwamba polisi kama alivyosema Boru kwamba wako na sababu ya kusema kwamba ama hata raia kwamba huyu hata akishikwa akipelekwa mahakamani ataachiliwa, kwa hivyo heri amaliziwe pale pale. Je, mahakama yetu kweli imetubwaga kwa njia moja au nyingine?
Unajua, kwangu mi najua askari yuko pale kwa kutekeleza wajibu wake, na kuna sheria inafaa ifuatwe ambapo askari saa zingine hawaitekelezi. Yeye anakimbiza mtu, anamshika, anampeleka kotini, mara yule amempeleka kotini si yule ataenda kufanya mchunguzi. Unapata huyu amekushika, mara amekuharass, amekupatia mwingine, amekupeleka kotini, kufika kotini, katika ile hali anaharibu ushahidi mingi. Sasa ule mtu alifanya kile kitendo, akifikishwa kotini, ushahidi inakosekana. Hata yule askari mara anaogopa kuja kotini, manake labda alimshika huyu, alikuwa na simu, alikuwa na nini, alikuwa na pesa akazichukua. Sasa yeye akaogopa kuja kutoa ushahidi kotini. Sasa jaji naye hayuko pale kuambiwa uongo, jaji yuko pale kuandika, kusikiliza ukweli.
Ukweli
Anapata kwamba huyu kijana yasemekana alishikwa na simu. Pale kotini hakuna simu iko pale mezani. Jaji anataka kuona kwamba ile simu huyu kijana alishikwa nayo iko wapi. Okay, labda walikuwa askari watatu. Huyu anasema huyu kijana tulimshika na Samsung. Huyu askari mwingine anakuja kusema huyu tulimshika na Nokia. Jaji anasikia ni simu moja jaji anajua ni simu moja ilipatikana.
3310.
Sasa hiyo ushahidi inakosekana, inakuwa lack of no evidence, mshukiwa anawachiliwa. Na ndio maana tunasema kotini pia askari waweze kushirikiana na sisi wananchi. Manake sisi wananchi, mwizi akipatikana ama kijana hata kama ametekeleza ukweli, unapata vile wanamuharass huyo kijana, hata mimi nitaogopa kwenda kumtolea ushahidi, manake yeye mara wakipelekwa korokoroni, mara atafichwa, akishafichwa mara akikosekana, mimi nitarudi kule mwana wananchi wenzangu.
Naam.
Wewe ndio ulienda kumtolea ushahidi, mara kwenda pale mara akapotezwa ikakuwa so yeah.
Kwa hivyo Festus, ni taasisi gani unaona inabwaga nyingine katika hizo zote umetaja? Kuna polisi, kuna mahakama.
Mimi naona polisi ndio watekeleze nini zao. Yeah.
Mahakama kwako iko sawa?
Mahakama iko sawa.
Unasemaje Mheshimiwa mtarajiwa Anthony?
Kwa kusema kweli nakubaliana na mwenzangu hapa. Tukiwa mtaani tuna witness kuna ile naweza sema ni weakness kwa police service. Ya kwamba wako na ushahidi lakini bado hawana ile commitment ya kufanya justice. Because kama vile wenzangu wamesema, kijana ameshikwa tayari, hakuna haja ya kutumia nguvu zaidi. Kama uko na ushahidi upeleke. Lakini tunataka tuchunguze kwa nini polisi ni Kenya wanafanya hivi. Kwa nini? Hiyo ndio swali sasa tungetaka tujue kwa polisi wenyewe, watuambie kwa nini hiyo inatendeka.
Naam.
Kwa hivyo mimi nakubali ya kwamba mahakama ya Kenya imefanya strides mingi sana towards justice. We have come from far. And I believe with concrete justice, kila mtu anaweza pata justice. But koti wanategemea sana Ile ushahidi umetolewa pale ama counter ushahidi umetolewa pale. Kwa hivyo ni jukumu la polisi ku ensure ya kwamba kama hawana capacity, because sometimes nafikiri hawana capacity ama ni moral, hiyo serikali iangalie we na morali.
Naam.
Yes.
Aboru, si kisa cha kwanza hichi. Kwa mfano, wanaona mheshimiwa mtarajiwa mwingine pale anasema muda wangu jameni unaisha, nitakuja kwako katika muda usio mrefu. Kwa mfano marehemu Aboud Rogo ambaye aliuawa kiholela vile vile, ni kisa kimoja tu. Na vile vile katika ukanda wa pwani kumetokezea viongozi wa dini mbalimbali ambao wamepitia pale pale katika mtutu wa bunduki wakapoteza uhai wao. Hatujapata taarifa kamili ama watu kwamba wameshikwa wamepelekwa mahakamani. Moja, ni kwa nini kwa wakati fulani vita kama hivi huwa vinachukuliwa kama mirengo fulani labda ya kidini, viongozi fulani wanalengwa, na ni kwa nini huu ushahidi haupatikani kila mara visa kama hivi ama kesi kama hizi zinapelekwa mahakamani kama alivyosema Bwana Anthony?
Kwa kipindi kirefu watu wamekuwa wakidai kwamba kuna vitendo vya kigaidi, kwa hiyo hawa watu wanashiriki vitendo vya kigaidi, hawa watu wakiuawa ni sawa. Usisahau ndugu yangu, wakati wa Mungiki tulisema kwamba vijana wanashiriki vitendo vya kimungiki, haina tatizo. Usisahau kakangu, anti-stock theft saizi hawa vijana wanatengeneza jamii ya wafugaji wanatenda vitendo vya kiajabu ajabu, wacha wakauawe, mabandits.
Wanajiita mabandits.
Ushanifahamu? Tatizo ni kwamba tukianza kupeana nafasi finyu kwa watu kutekeleza kwa kikundi kimoja kinyume na sheria, tutaanza kupeana nafasi kwa watu wengine pia.
Vikundi vingine.
Ushanifahamu? Kwa mfano Aboud Rogo. Aboud Rogo aliposhtakiwa na serikali alikwenda kotini akaambiwa kwamba yeye hana mashtaka. Siku Aboud Rogo aliuawa, Aboud Rogo alikuwa anatoka kotini. Je, sasa unataka kuniambia mtu ambaye anashukiwa ni mgaidi ana imani na mahakama yetu kuliko sisi serikali, maafisa wa serikali, ambapo ni kitengo maalum ambacho kinatarajiwa kutekeleza haki. Kwa hiyo cha msingi bado mimi ninavyosema, tuzingatie kama taifa, idha tunataka kuwa taifa ambalo linafuata mfumo wa sheria ama taifa ambalo halitataka mfumo wa sheria, na kwa hivyo mwenye nguvu mpishe. Nitakwambia babangu, mnyonge pia, mhalifu pia, askari polisi yule pia, wote wana haki na wote wako sawa.
Naam. Naam.
Askari polisi huyo pia, mimi kama Abdillahi hapa, askari polisi huyo ambaye tumemwona katika video hiyo akimpiga risasi kijana ambaye hakuwa na risasi, sisi hatutasema yeye pia anyongwe. La, yeye apitie mfumo wa sheria, mahakama iamue. Manake sheria, ndugu Lofty, ni kama msumeno.
Nakata mbele na nyuma.
Bas.
Naam. Lakini ni kwa nini unaona, ni kwa sababu gani hivyo vita kama unavyosema ni kama vinasukumwa katika baadhi ya maeneo kama ulivyotaja kwamba hawa kuwe hivi, hapa kuwe vile, kuna siasa ama ni sababu gani?
Sidhani ni upungufu tu wa baadhi ya maafisa na asasi zetu za askari polisi.
Naam.
Kama kweli umemnasa mtu na unajua una ushahidi wa kutosha, mbona una imani na mahakama? Mbona?
Swali ni imani na mahakama.
Naam.
Umetaja serikali na wewe bado unataka kupigania kiti hiki kwa tiketi ya Jubilee.
Yeah. Yes.
Serikali ile ile naamini kuwa unajua manifesto yake. Mojawapo ilikuwa ni kuweza kuwapatia nguvu vijana, kuweza kuwafanyia mikopo ya bei rahisi kwa kiwango cha 50% kukatwa na vitu kama vile nafasi za kazi zaidi milioni 1 kila mwaka. Kweli urongo? Sijui kama imetekeleza hayo na mengi sana. Huu uhalifu unasemekana sababu ya vitu kama hivyo kutotekelezwa. Wacha nilete huu jamaa patiwa pale microphone pale pale tu. Huyu ni pia anatafuta kiti hiki kwa tikiti ya Wiper. Wewe bwana, je, unaona mambo yako sawa hapa ya Embakasi ama hapa Pipeline, haswa masuala ya vijana katika uongozi huu ambao umekuwa nao kwa kipindi hiki cha miaka 5 hadi sasa? Ama shida iko wapi kama ipo?
Kwa majina naitwa Patrick Musango, vile mmejulishwa. Mimi ni mmoja wale wanawania kiti ya Pipeline Ward MCA. Kwanza nataka kusema kwa wale viongozi wenzangu wenye wamenisikia hii mwito tumeitwa na wakakuja, hao ndio viongozi tuko nao hapa Pipeline. Sababu wale wengine pengine wameitwa, wamezima simu mara mbili ama hawajaweza kukuja, hao si viongozi, sababu nafikiria hivyo tu ndio watakuwa wakiitwa na raia wanakawia.
Viongozi ambao? Huyu jamaa naona ameanza kupiga siasa. Twende kwa hoja.
Kwa hoja, mi kwa maoni yangu naona ni kama Kwa mambo ya vijana na crime, ni kama hiyo kitokea, tendo lilitokea Eastleigh, mambo ya corruption hamjashika hapo. Kuna corruption sababu vile tumesoma magazeti inatuambia hao vijana si mara ya kwanza kushikwa na si mara ya kwanza kuwekwa gerezani. Ni vijana wanajulikana vizuri na kazi ile wanafanyanga, na pia wanashikwa na nasikia wanatokanga. So funzo kubwa kwetu kama vijana wale tuko hapa ni kuwa tujue kuna wakati inafikanga hata kama unafanya crime, serikali inachukua mwelekeo mwingine. Pengine sisi hatuelewi hivyo, sababu wale maaskari najua pengine walikuwa wanajua wale vijana, ama si mara ya kwanza kuwashika. So maoni yangu ni kwamba vijana tu avoid ama tutoke kwa crime. Na yeah.
Bwana Patrick, kabla uendelee, labda nikulete tena katika hoja yangu ama swali langu.
Okay.
Tatizo haswa katika mitaa ya mabanda ama mitaa ya huku maeneo kama anavyoita Eastlands kama Pipeline ni nini mambo ya uhalifu? Kiongozi amekuwa hapa kwa miaka 5. Je, ametatua hili suluhu? Manake sisi tuwafanya taarifa za habari hapa karibu kila siku, kila wiki. Kujeni huku kumfanyika hivi, huyu amemwangusha mwenzake kwenye shimo, huyu kapigwa risasi. Kwa nini visa kama hivi vitokee huku kila mara na uongozi upo?
Shida kubwa ni ukosefu wa kazi, wa ajira. Vijana wengi hawana kazi na ni lazima watafute chakula na vile wataweza kuishi katika jiji la Nairobi. So hiyo ndio kitu moja kubwa sana linalochangia mambo ya crime. Vijana hawana kazi.
Naam.
Na kila siku tunaambiwa na serikali vijana watatafutiwa kazi, mara kuta mbinu zinakuja za vile vijana watakuwa committed. Na vijana wamekuwa wakingoja, na nafikiria hiyo haijaweza kutimia.
Naam.
Yeah.
Asante sana mheshimiwa. Unataka kuongezea kitu?
Nataka tu kumkosoa kidogo mahali amesema anasikia au enda gerezani na wametoka. Na swali ni mtu akifanya makosa yeye huenda kotini, si ndio? Anafungwa miaka 3, 4, hata maisha. So mtu akimaliza miaka 3 gerezani ameenda kurekebika, si anarudi? Na akirudi sasa wewe ndio unafaa umshikie mkono umwambie sasa vile ulirudi ulikuwa umeenda kurekebika, shika hii anzia hapa. Lakini mtu ameenda amefungwa miaka 10, amerudi mama yake alikufa, boma yake hata